Mkombozi, najua sikosi, hata ndizi matoki, sichoki, ni msosi, sitamani noti za mabosi kuiba mkosi. Ukileta mambo meusi kama rangi ya mpoki, ndo utajua maisha mafupi, kimo cha joti. Watu wakwepeshi kuwa mwizi ni wepesi, ndo maana siendi less kwenye kuzisaka cash. Kazi ngumu fresh, kuchagua njia nyepesi ambayo haikutesi, unaweza kufa kiuwepesi. Hata neno linasema tutakula kwa jasho, kidogo kipatacho hicho ndo cha kwako, sitamani cha mwenzako. Mungu yupo, amini utapata fungu lako. Yeah, eyo kinasa, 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 eyo kinasa, kinasa, Sikia, yeah.
Wazi. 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 Wazi.
Hii story sio zamani bwana, ni juzi kati. 1 2 1 2 nikakatiza mjini kati. Mitaa fulani nikaona wazee wanacheza drafti, nikajisogeza kwa kuwa sikuwa na harakati. Nilipokaa nikaona wote babu zangu, nikasalimia, shikamoni wazee wangu. Kajibu mzee mmoja, marahaba mjukuu wangu. Wazee wengine wakatoa macho kwangu, wakanipandisha wakanishusha mpaka chini. Mzee mmoja akasema, unawaza nini? Shtuka nipe tano dogo, shikamoo ya nini? Fuata mambo yako, babu yupo kijijini. Da, haikuniingia akilini, nikajua utani, si unajua wazee wa mjini, stori kawaida bwana. Nikapiga chini, hatujakaa sawa, kapita mdada na kimini. Mzee mmoja alikuwa kilopolopo, kaambia wenzake, alo, umeona mtoto kwanza nimfuate, hawezekana mbele ya posho, vibinti vinajua kulea na mapenzi moto. Da, kweli mzee akaanza nesa, alimfuata binti na mkononi akiwa na pesa. Sikutaka kuamini, nilidhani anachekesha, kumbe yuko serious, hana hata pressure. Yule dada naye kapata mizuka baada ya kuona pesa, alafu njaa akikumbuka fasta fasta, mzee naye akamwita suka wapeleke gesti fulani karibu na tuta. Maswali mengi nilijiuliza akilini, wazee kama hawa wanaweza kunishauri nini? Busara kuna tena, wamebaki wazee wa mjini ambao wanatoa ulimi mara baada ya kuona skini. Kinasa, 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 Sikia, kama unaamini Mungu ndo amefanya wasimame, nikisema haleluya basi sema.
Wazi. Wazi. Wazi.